Mtazamaji wa Fim Online, jina langu ni Mariam Omari na kama ilivyo ada, nyuma ya kamera amesimama mrembo maarufu kabisa Jamichi ambaye anatufanya leo hii tunang'ara na tunapendeza, na kama unavyoona niko na Bwana Amir ambaye yeye ataenda kuzungumzia kuhusiana na swala zima la wahamiaji na kuhusiana na Donald Trump kuweza kusitisha misaada kuja Afrika. Je, ina hasara gani kwa jamii?
By the way, nizungumzie tu kwamba kwa wale ambao wanafahamu kinachoendelea pale nchini Marekani na hususani kuhusu rais mpya ambaye kasaini hizi executive order pale nchini Marekani, namzungumzia Rais Donald Trump, rais wa 47 nchini Marekani. Na ishu kubwa ambayo inatazamwa sasa hivi ni kuhusu swala zima la rais wa Marekani Trump ambaye amesitisha misaada ikiwemo vidonge vya ARV. Sasa kwa wale ambao wamekuwa wanatufuatilizia kwenye Fim Online, mara nyingi nimekuwa nazungumzia kuhusu effect za Rais Trump ambaye ameingia madarakani. Je, kwamba nchi za Kiafrika zitakuwa katika hali gani? Na je, ni wake up call kwa Afrika? Je, nchi za Kiafrika zinaamshwa katika usingizi ambao walikuwa wamelala kwa muda mwingi ama kwa miaka mingi? Kikubwa ambacho Trump amekisisitiza ni kuwa na ile freedom ya uchumi kwa nchi za Kiafrika, kwamba nchi za Kiafrika zianze kujitegemea zenyewe kiuchumi. Ndio lengo ambalo Rais Trump analihitaji kwamba kila nchi duniani iweze kujitegemea na wasiweze kutegemea uchumi wa Marekani. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba nchi ya Marekani kwa miaka zaidi ya 50 ama 40 imekuwa ina support ama kufinance kutoa zile grants kwa nchi za Kiafrika, misaada mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa inaleta wimbi la kesi na marais wengi wa Marekani wamekuwa wanaendelea kutoa misaada kwa nchi za Kiafrika. Lakini ukiangalia kwamba Marekani wao uchumi wao ukiwa unakuwa upo stable, ni economic stability kwa Marekani, wana uchumi mkubwa, lakini raia wake wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini Marekani amekuwa na support nchi za Kiafrika, lakini raia wake wanaishi katika heavy tax, kwa sababu bills Marekani ni nchi ambayo raia wake wamekuwa wanalipa bills, bills, bills. Yani maisha ya Marekani ni ya kulipa bill, bill, work to work, work to work. Raia wake wanafanya kazi mchana na usiku, lakini ile bill ama tax ambayo wanatozwa raia wa Marekani mwisho wa siku inaletwa katika misaada ya nchi za Kiafrika. Can you imagine kwamba raia wazawa wa Marekani ambao wanalipambania taifa la Marekani, tax ambayo wao wanatozwa inakuja kuleta misaada barani Afrika. Kwa hiyo marais na timu ya Marekani, uongozi wa Marekani wameweza ku team up na wameweza kumteua Rais Donald Trump kuja kusitisha misaada kwa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba misaada hii inaweza ikasitishwa, lakini pia ikawa ni wake up call kwa nchi za Kiafrika kwamba baada ya Trump kusema kwamba atasitisha misaada, for example amezungumzia issue ya kusitisha ARV, vidonge vya ugonjwa wa ukimwi. Hii niseme tu kwamba for example ikija ikisitishwa nchi za Kiafrika kutatokea pandemic ama tutasema itakuwa ni kama doomsday. Kwa sababu gani? Moja kati ya numbers kubwa za waathirika duniani wa ugonjwa wa HIV basi tunazungumzia nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kama ARV itastopishwa, basi majority, nazungumzia watu wengi, tutaona kwamba hii ni zaidi ya crusade, zaidi ya mauaji ya kimbari, kutatokea misiba kila uchwao katika nchi za Kiafrika. Kwa by the way, nahisi kwamba ni wake up call kwa nchi za Kiafrika ziweze kuamini kwamba inabidi zijitegemee zenyewe na watafute namna mojawapo ya kuona kwamba itawezaje kupata hizi dawa na kuweza kuwagea raia wake. Lakini pia inaweza kawa ni sehemu ambayo Trump anahitaji kuweza kutengeneza negotiation ama ni kuweza kubageni na nchi za Kiafrika katika kuendeleza ile inaitwa neocolonialism ama operation ya neocolonialism. Nazungumzia ukoloni mamboleo kwa nchi za Kiafrika, kwamba wao watahitaji ku control indirect, kama hivyo watastopisha misaada, sasa ni baadaye watahitaji kwamba sisi tukae kwa pamoja. Yes, kwa hiyo wao watahitaji kubageni na nchi za Kiafrika kwamba watupe misaada na sisi tuweze kuwapa kitu chochote, kwa sababu kwenye sheria kuna principle inaitwa quid pro quo. Hapa tunasema ni consideration, nothing for nothing, something for something, kwamba nipe nikupe raha tupate. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Marekani huenda wakawa wanahitaji tutoe kitu watupe kitu. Kwa hiyo ARV zilikuwa zinakuja kwa bure, free.
Lakini sasa hivi huenda wakahitaji something kutoka kwetu. Lakini pia issue ya wahamiaji ni kwamba kuna hao wanaitwa illegal immigrants ambao wamekuwa wana travel to Marekani, US, na sasa hivi tumeona kwamba wamekuwa wanarudishwa, massive deportation ya wahamiaji ambao walikuwa pale nchini Marekani wanarudishwa. Hii inaweza ika affect Marekani kwa namna moja ama nyingine, lakini tumeona kwamba baadhi ya raia wa Tanzania, wa Kenya ambao tayari wanazungumza kwenye mitandao, na pia ni habari ambayo bila shaka imekuwa ni gumzo kwa wale ambao wanafuatilizia masuala mazima ya American Dream, wale ambao wanaishi kwenda Marekani wamekuwa kama wana sita, wanaanza kuhesitate kwamba huenda ikawa ni time ambayo wao wakashindwa kusafiri na kwenda Marekani. Wana wageni, ni land of foreigners, ni ardhi ambayo imekuwa inajengwa na raia wa kigeni ni takriban miaka 800 iliyopita. Unaweza kuona kwamba Marekani imejengwa na wageni. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba Trump amezuia pia ushoga, masuala ya transgender, lesbian, gayism, lakini in general ni kwamba kuna vitu kwa Trump vitafanikiwa na kuna baadhi ya vitu kwa Trump havitofanikiwa. Yes.
Naam, mtazamaji wa Fim Online, nikukumbushe tu kwamba ongezeko la virusi vya ukimwi barani Afrika limeongezeka kwa kasi kubwa. Tunaona kuanzia miaka 15 mpaka 18 ndio wamekuwa wahangwa wa virusi vya ukimwi. Na sasa hivi tumeona Donald Trump ameweza kuzuia misaada kuja nchini Afrika. Chukua tahadhari mapema. Jina langu ni Mariam Omari na kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Bye.